Mtazamaji wangu wa Fashion Time, nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa kinachokujia muda na wakati kama huu. Langu jina ni Rebecca William na kuendeshea kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo nimekuandalia. Huu ni mwezi wa 9, ni mwezi ambao wataalamu wanasema kwamba ni mwezi wa matunda, yani kuvuna yale matunda, na kama tunavyojua kuna jukwaa moja ambalo linaunganisha wabunifu kutoka mikoa tofauti tofauti. Nazungumzia Tanzania Fashion Festival ambalo liko chini ya Deogratias Kitama. Huyu ni mwandaji wa tamasha hili na event hili ambayo inawaunganisha wabunifu kutoka mikoa tofauti tofauti. Mwaka jana alifanya yake na watu wengi walijaa. Unajua kuandaa tukio kama hili alafu unawashirikisha Watanzania wengi alafu na wao wanalipokea vizuri, unajua inakuwa inapendeza zaidi. Kama ulikuwa hujaona kwa jukwaa hili Tanzania Fashion Festival 2021, basi tuende tukaone, then nitakuja kuonyesha mwaka huu lilikuwaje. Mwaka jana watu walijaa nyomi, yani twende tukaone.
Kutoka Zanzibar ambaye alikuwa anatufungia jukwaa letu Tanzania Fashion Festival 2021. Je, mwaka huu nani katufungia? Alifunga kwa staili yake ya mavazi ya kiho. Tunajua tena mambo ya fashion, lakini nilipenda zaidi alivyotumia kitenge, akatumia na nakshi nakshi zake kule, mambo ya Zanzibar ni mambo ya karafuu, mambo ya nini, maua maua kwa mbali. Ukweli jukwaa liliwamba na lilifana. 2022 bwana, mambo yalizidi. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuweza kututangazia filamu yetu ya The Royal Tour, kwa kuwagusa wageni tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Ndani ya jukwaa hili bwana walijaa. Hiyo unajua walijaa, walijaa sana. Hapo ikaonekana ni fursa kwa Watanzania kuweza kujitangaza kwenye upande mzima wa masuala ya mavazi na kuonyesha staili tofauti tofauti za mwezi huu, tunasema ni summer. Tuende tukaone kuanzia mwanzo hadi mwisho jinsi lilivyokuwa jukwaa hili la Tanzania Fashion Festival 2022. Mimi ni Rebecca William, usiondoke kwenye runinga yako kwa maana wabunifu wengi waliweza kuwepo kama Jamila Veraswai Wise kutoka kule Zanzibar, bila kusahau Angie Pai naye aliweza kuonyesha bidhaa zake tofauti tofauti, zile nakshi zake za kutumia shanga. Kama unavyojua ndani ya Fashion Time tunapenda sana mambo haya ya ubunifu wa hali ya juu ambayo unakuwakilisha wewe pekee. Hili ni Tanzania Fashion Festival, tuende tukaangalie.
Je, wapo salama?
Thank you so much. Na tuende tukaangalia kwenye kipengele cha DIY, do it yourself. I love joking kwa sababu ninapenda kufurahi wakati wote. Wanasema kwamba tabasamu huo linaleta nuru kwenye maisha, inaleta nuru kwenye uso, uzeeki haraka. Na mimi kwai nizeeki haraka jamani, maisha yenyewe mafupi haya. Kwenye DIY kuna nini tena ambavyo tunaenda kujuza na mwandaji wetu?
What's up my people, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kipengele chako hiki cha DIY ambapo kinaletwa kwenu na mimi Rebecca William, mtangazaji mahiri sana kutoka hapa ATV, au sio? Leo bwana ninakuletea bwana uweze kufanya utofauti. Kuna makandamili mengi sana sokoni tunayanunua na kila mmoja ukivaa yanafanania, lakini leo nataka nikufundishe namna gani ambavyo wewe mtazamaji unaweza ukabadilisha ndara yako kuwa na ubora zaidi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa na material. Inategemea, mimi napenda sana vitenge kwa sababu ni Mwafrika, napenda vitu vya kwangu kabisa. Especially napenda sana kutumia vitenge kwenye bidhaa zangu tofauti tofauti ninavyokuwa nafundisha hapa kwenye DIY. Kama unavyoona hapo nina kitenge, nina ndara ambayo tunanunua sokoni za kawaida kabisa, alafu nina gundi yangu ya moto, au unaweza kutumia ile gundi ya viatu. Wewe mwenyewe unaangalia ni gundi ipi, lakini zote ni nzuri. Unachotakiwa kufanya ni kukata aina ya umbo ambalo unataka kutengenezea maua yako. Kwa mfano mimi nimekata duara. Kitenge changu nimekata duara. Unaweza kutafuta chombo chochote, aidha kikombe, ukachora kwenye kitenge chako afu ukafuatisha vile viduara vikawa vingi sana. Baada ya hapo, kata kamba nyingine ndefu kwa ajili ya kuzungushia huku kwenye sehemu ambayo inashikia miguu. Baada ya hapo bwana, paka gundi yako vizuri, alafu anza kuzungusha kidogo kuanzia chini huku unapanda juu. Zungusha, zungusha, zungusha mpaka mwisho, na upande wa pili hivyo hivyo the same, alafu tunaanza kutengeneza ile ua letu. Ua letu bwana hapa tutatengeneza ua kama lile la Yasmini, ya Jasmini lile la uzuri wake linalovutia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni unachukua hilo duara lako, kile kitenge ambacho tumekikata cha duara, unakikunja mara ya kwanza, unakunja mara ya pili, unaanza kugundisha. Unagundisha kimoja baada ya kingine, huku unazungushia baadaye kinatokea kama hivyo mtazamaji unavyoona kiatu changu kimependeza kabisa. Nina utofauti kati ya jirani wangu wa pili na mimi mwenyewe, ingawa tutakuwa tumenunua kiatu sawa, lakini cha kwangu mimi kinakuwa kina utofauti na ubora zaidi, alafu kinakuwa na muonekano mzuri zaidi. Natumaini umejifunza vizuri vya kutosha, na naamini kwamba kuanzia sasa hivi kwenye draw yako ya viatu utakuwa unaanza kubadilisha muonekano. Inategemea na material gani ambayo unaweza kuyatumia. Material yoyote unaweza kutumia uzi, unaweza kutumia kanga, kamba, unaweza kutumia Kitambaa chochote ambacho unakiona kinakuvutia is up to you. Ni muonekano upi ambao unataka kwenye kiatu chako kionekanike. Haijalishi ni kitenge, haijalishi ni nini. Kama nilivyowaambia mwanzo, mimi napenda bwana vitenge sana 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 sana. So see you next time, tuweze kufundishana mengi mengi zaidi kupitia hapa Fashion Time, especially kwenye DIY. Mimi Rebecca William, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, sina la ziada kwa siku hii ya leo. Nikutakie tena utazamaji mzuri wa DIY ijayo. Bye bye. Hadi kufikia hapa mtazamaji wangu, hatuna la ziada. Timu nzima ya Fashion Time tunafungasha vilago vyetu, kwa maana producer ananiambia, "Rebecca, time is up, time is up, so I have to go." Na mtazamaji ulikuwa unatamani niendelee kuweza kukufundisha na kuonyesha mambo mazuri. Wiki ijayo muda na wakati kama wa leo, unaweza kuangalia kipindi chako hiki hiki cha Fashion Time hapa hapa Abuni TV. Mimi ni Rebecca William, ninawakilisha jopo zima la Fashion Time, timu yangu hii, watendakazi wazuri, tunahakikisha wewe mtazamaji hauboreki kila pale kinapokuwa kinaruka hewani. See you next time. Bye bye.